Mzee, unajisikiaje baada ya kutolewa nje? Unajisikiaje baada ya kutolewa nje?
Zungumza chochote.
Huwezi kusema chochote?
Zungumza chochote mzee.
Zungumza chochote. Unaweza kusema chochote?
Kufanya kama mimi mtuhumiwa. Sasa niacheni mimi maoni yangu
Tupate maoni yako tu.
Ilikuwaje mzee mpaka uka
mimi wamefuata utaratibu.
Wewe sio mjumbe toka.
Sasa hebu tulieni. Sasa wanaosema sio mjumbe, unajua katiba ya chama inavyosema.
Endelea, endelea, zungumza na sisi, zungumza na sisi.
Unajua katiba ya chama inavyosema.
Zungumza na sisi.
Sasa mbona anasema wewe sio mjumbe? Wewe ni nani unayesema mimi sio mjumbe? Wewe nani unayesema mimi sio mjumbe? Wamefuata taratibu.
Kamanda, tulia kwanza.
Imetokea hivi. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Kibaha.
Jimbo
Jimbo la Kibaha.
Endelea, endelea.
Sasa nikisema tena mwingine naniuliza.
Tunakusikia, wewe endelea kuongea.
Usio na hasira tu.
Katibu lazima niwe na hasira kwa sababu mimi siwezi kuja kama huku nikaa mimi sielewi.
Pole.
Katibu wa Chadema jimbo la Kibakwe tukamchagua kuwa katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Yeye kama yeye akaona kukumbatia nafasi mbili kama za kiutendaji, nyingine itamlemea. Akafuata utaratibu wa katiba ya Chadema inavyosema. Kama anataka nafasi nyingine aiachie, ili nafasi nyingine anavyofanya isimlemee. Katiba inasema aandike barua ya kumuidhinisha katibu wake mwenezi wa jimbo awe katibu wa jimbo lile. Akaandika barua, ninayo hapa. Na ndio maana nilikuwa napigiwa simu mpaka huu makao makuu kwamba mimi ni mjumbe na nimekuja na kitambulisho jana, nimefika tu nimesikia kupewa ambacho kina jina langu.
Kitambulisho unacho?
Kitambulisho hiki hapa.
Unafikiri nini kimekufanya sasa ukatolewa?
Barua si
Sasa leo wanasema mimi sio mjumbe. Hiki kitambulisho mimi nilikuja kujiandikisha huko.
barua si unayo, uiweke hewani.
Sijajiandika wao.
Barua si unayo?
Barua ninayo.
Iweke hewani.
Nyosha kitambulisho.
Weka hewani.
Kitambulisho.
Leo punda afe mzigo ufike.
Kitambulisho nimekivaa mnakiona.
Iweke hewani. Kila mmoja ajue uchafu.
Kitambulisho mnakiona. Sasa ngoja niwaonyesheni barua.
Tumechoka.
Barua ni hii hapa.
Imulike vizuri kwenye kamera mashehe.
Hii hapa. Original hiyo hapa.
Original iko wapi? Yaani mtunyanyasa hata kuongea tusiongee.
Jamani, barua imeisoma. Barua simeisoma.
Leta hizo gari zenu zitugonge hapa.
Sasa mimi nimeonekanika chini.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Leta gari zenu zitugonge. Kama mnaona mna magari sana.
Tueleze nini kimetokea? Nini kimetokea? Tueleze nini kimetokea.
Sasa kilichotokea ninaitwa na mwenyewe katibu mkuu ameita Maliki Yohana Pagala, katibu wa jimbo la Kibakwe, nimesema nipo. Matokeo yake akasema Maliki Pagala, nikasema nipo, akasema una vyeo viwili. Nimeitika mara mbili tayari nimeshafika kwa wajumbe, akasema una vyeo viwili. Nikasema nilianza kuitika niko huku natoka huku. Alafu anatokea mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mpwapwa anasema huyo sio mjumbe kwa sababu ya sababu zake anazozijua. Maana huu uchaguzi tuko kila mtu yuko na kambi yake. Naomba niwaambieni, huu uchaguzi kila mtu yuko na kambi yake. Inawezekana yule mwenyekiti wa wilaya hatuko pamoja na mimi. Na ndio maana afanya, lakini barua mmeiona. Na mimi nimefika jana nimepewa kitambulisho hiki.
Umelipwa stahiki zako pia?
Nimelipa.
Maana ulijisajili.
Babu.
Kwa hiyo umefukuzwa kutoka ndani.
Wamesema mimi sio mjumbe.
Katibu wa jimbo. Mimi kitu kimoja nachoweza kuambia, evidence ameonyesha tayari.
Okay.
Kwa sababu umeuliza barua ipo. Yule aliyesimama kuongea kwamba huyu sio halali hana evidence.
Na nimefika jana ofisi, nisikilize.
Ila amesikilizwa kwa sababu ya kambi.
Nimefika jana kwenye ofisi ya makao makuu ya chama kwenye usajili
Sawa. Sawa.
Na umesailiwa.
nikapewa na kitambulisho.
Na amesailiwa huyu hapa.
Sawa, umesajiliwa kwa maana.
Nimesajiliwa.
Sasa
Jina liko mpaka kwenye ofisi ya makao makuu. Na barua ipo ya yule bwana kunikaimisha. Alivyonikaimisha akampa katibu wa kanda, katibu wa kanda akaleta majina yote ya kanda nzima ofisi kuu. Na ndio maana jina langu lipo.
jimbo gani labda?
Jimbo la Kibakwe.
Wewe kambi yako ilikuwa ipi sasa?
Kibakwe. Katibu hataki mimi nitoe maelezo pale, umeona amemuuliza yule mwenyekiti wa wilaya. Alivyosema sio mjumbe, amemuuliza katibu. Katibu akasema bwana, mimi huyu aliandikiwa barua ya kukaimishwa kwamba awe katibu. Akasema mimi nafuata mwenyekiti, huyu sio mjumbe.
Katibu kambi yake ni ipi?
Katibu tuko pamoja.
Ninaitwa Wilfred Alfred Rugina. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kupitia Bavicha. Malalamiko yangu na kwa nini niko mbele yenu ndugu waandishi wa habari, mosi ni kunyang'anywa uhalali wangu wa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa ambao unaendelea ndani mpaka sasa, na sijui sababu ni kwa nini nimenyang'anya uhalali huo.
Ilikuwa mnamo tarehe 13 mimi nilichaguliwa na mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Taifa kuwa sehemu ya wawakilishi wale 15 ambao wanakuja kuwawakilisha vijana kwenye mkutano huu mkuu wa chama taifa. Mnamo tarehe 19 nilipokea barua ya mwaliko wa kufika ofisi za chama makao makuu zikinitaka kufika kusajiliwa kuwa mjumbe halali wa mkutano mkuu taifa. Lakini mnamo tarehe 20 saa 8 mchana nilifika ofisi za chama makao makuu Mikocheni kwa ajili ya kusajiliwa. Cha kusikitisha, katika wale wajumbe ambao tulishinda tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 jina langu halikuwepo, kwa sababu mimi ni kijana wa chama na ni muumini wa katiba. Nilianza kufuatilia swala hili kikatiba. Nikaenda kumfuata mtu ambaye alikuwa anaratibu swala hili la kuingiza wajumbe. Nilipokwenda kwake ambaye ni katibu wetu mstaafu wa Baraza la Vijana Taifa ambaye amestaafu, ndugu yangu Yohana Kaunya, aliniambia yeye alipokea matokeo yakiwa hivyo hivyo ambapo jina langu halipo. Basi nikaambiwa niende kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara. Nikaondoka kwenda kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara. Nilipofika kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara, nikioji uhalali wangu na kunyang'anywa kwangu uhalali wa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa wa leo, naibu katibu mkuu alisema analishughulikia, na mimi nikaendelea kuamini analishughulikia. Mwisho wa siku nikamuona mtu wa IT ambaye ni ndugu yangu Reji. Reji akashauri kwamba niletee presi, niletee ka video kana kuonyesha wewe ukiwa unatangaza. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilichukua ile video nikapeleka mbele ya mtu wa IT ambaye ni Reji, nikafika nikampatia na akaweza kuangalia matokeo nikiwa ninatangazwa kama mshindi. Jana ndugu Benson Kigaila akaniomba nifike hapa saa 4 kwa maana swala langu atalishughulikia. Nimefika hapa ndugu waandishi wa habari saa 4. Nilipofika saa 4 nikaomba uhalali wa kuingia ndani, nikazuiliwa. Nilipozuiliwa nikampata naibu katibu mkuu. Nikamuuliza, ndugu yangu, uliniambia nifike hapa, mbona mpaka sasa nimezuiliwa? Akaniambia swala lako tunalishughulikia. Nikaenda kwa mwenyekiti wangu wa kanda. Mwenyekiti wangu wa kanda ambaye ni Dibogo, Ezekia Dibogo Wenje, ambaye mimi natokea kanda ya Victoria, akanipeleka moja kwa moja kwa Mrema na kwa Kigaila. Kigaila akasema hili swala yeye linakuwa juu ya uwezo wake, kwa sababu mwenye uwezo huo wa kulitatua hili swala ni msimamizi wa uchaguzi ambaye alikuwa Salum Mwalimu, ambaye ni naibu wetu katibu mkuu Zanzibar. Naibu katibu mkuu Zanzibar, nilipokwenda kwake akaniambia swala hili analishughulikia. Ndugu zangu, toka saa 8 swala hili linashughulikiwa. Lakini kwa nini nimewaita hapa waandishi wa habari na dunia nzima ijue kinachoendelea hapa Mlimani City? Ni kwamba sasa hivi kama mnavyoangalia ndani, zoezi linaloendelea ni la uhakiki wa wajumbe halali wa kupiga kura kwenye mkutano mkuu wa chama taifa. Lakini cha kusikitisha, mimi ni sehemu ya wajumbe hao ambao wanatakiwa wawe sehemu ya maamuzi, niko nje. Sasa wanahakiki wajumbe wapi ambao mimi ni sehemu ya wajumbe ambao sijahakikiwa mpaka sasa. Kwa hiyo waandishi wa habari nimewaita hapa kuwafahamisha hili linaloendelea hapa kwamba nimenyang'anywa uhalali wangu na mtu mwingine ambaye amepewa kwenye ile nafasi yangu ambaye mimi ni mshindi, ameingizwa mtu mmoja anaitwa Blessing Barabara ambaye sio mjumbe wa mkutano huo kisheria na kikanuni, kwa sababu mimi ni mshindi ambaye nilishinda kwa kura na nikaongoza mle ndani na nikatangazwa mbele ya mkutano mkuu wa baraza la vijana tarehe 13. Sasa ni nini kifanyike? Mimi ninawaomba waandishi wa habari, kwa sababu tumeshindwa, swala langu limeshindikana kutatulika ndani. Niombe sasa waandishi wa habari, swala hili ninyi mtusaidie kulifikisha sehemu husika au kufikishia umma wa Watanzania kwamba mpaka sasa mimi nimenyang'anywa uhalali wangu wa kuwa mpiga kura Kwenye mkutano wetu mkuu wa chama taifa. Asante.
Tarehe 19 umesema kwamba ulipewa barua. Hiyo barua ulipewaje wakati sio mjumbe?
Sikupewa barua.